KASACO TV. We make it happen.
Yes, ndugu mtazamaji, kama unavyotuona hapa tupo na wanafunzi ambao wanasomea college. Naelewa, na pia hapa ni wanafunzi wa kidato cha pili. Tunakupiga nao moja mbili tatu kuhusiana na shule, unaelewa, na pia kuhusiana na changamoto ambazo wanakutana nazo shuleni na pia mambo tofauti tofauti tunaenda kuuliza na maoni. Kwanza mnaendeleaje nyote?
Tuko sawa.
Uko poa? Mambo?
Poa.
Mambo?
Poa.
Mambo?
Poa.
Mambo?
Poa.
Mambo vipi?
Poa.
Sogelea hapa, wewe unaniogopa? Ya, mnaendeleaje kwanza?
Salama.
Mko poa kabisa?
Yes.
Ya, tuanze mmoja mmoja hapo, kwa majina unaitwa nani?
Maua.
Maua nani?
Maua Boazi.
Okay, na unaitwa nani?
Teresa.
Teresa nani?
Teresa Grace.
Na unaitwa nani?
Eliza Lea.
Eliza Lea. Na unaitwa nani?
Asia.
Asia nani?
Defonse.
Unaitwa nani?
Happy.
Happy nani?
Asa.
Ya, tuseme kwamba hapa najua mnaangalia pale kwenye kamera na pia mnaelewa mimi kwa sikia leo nataka kuwauliza nini. Hivi kwanza shuleni mshakutana na design gani ya wanafunzi ambao mkasema kwamba hawa hawajatumwa na wazazi bali wamejituma wenyewe?
Yaani baadhi ya wengi tu.
Okay. Baadhi ya wengi wanakuja kucheza.
Ndio.
Okay. Na wewe kama wewe kwenye maisha yako na mpaka hivi unasoma, unatarajia kuwa nani hapo mbeleni?
Natarajia kuwa nani? Yaani mimi kama mimi natarajiaga kuwa nesi.
Okay. Nesi wa kutibu tu watoto ama ule wa kusema kwamba anafanya, kwa sababu nesi ni design nyingi.
Ndio.
Kuna nesi wa kutibu tu watoto, yani amesomea tu kutibu watoto. Kuna nesi amesomea tu kuzalisha watu, yani tuseme wajawazito. Kuna wale ambaye amesomea tu kutibu vidonda. Sasa wewe utaweza ukasomea kutibu nani ama kutibu mtu gani hasa kwa ufupi?
Kutibu watoto.
Kutibu watoto.
Yes.
Na kwa sababu gani umechagua kutibu watoto?
Yaani kama mimi ndio. Yaani ndio sehemu ile nilitaka. Yaani nataka niwe na vipaji viwili kama mimi.
Okay.
Ya kwanza kile nilikuwa nataka niwe msanii. Ala nilikuwaga nataga niwe lakini sikuwezaga.
Okay. Lakini una kipaji chako ni kama unataka wewe kama wewe nani, wewe nesi tu?
Kipaji changu. Kuimba.
Kuimba. Okay, niseme asante. Kuimba kwaya ama kuimba hivi vya dunia?
Kuimba vya dunia.
Okay, asante. Ya, niseme kwamba na wewe pia ulisema kwamba unaitwa nani vile tena?
Maua Boazi.
Ya, Maua Boazi, tukikuangalia wewe ni mpole. Na unakuwa unafuata kweli mwalimu shuleni au?
Nafuataka vizuri sana.
Vizuri sana. Ya, na wewe pia, wewe kama wewe kipindi, yani tuseme kwamba future yako ya maisha, tuseme kwamba future yako, unaelewa unataka kuwa nani?
Madam.
Madame? Madame, kwa sababu gani unataka kuwa madame?
Kwa sababu naipendaka kuwa madame, napenda kufundisha.
Okay.
Ndio kipaji changu kinataka nikiwemo.
Aha, niseme kwamba unapenda kuwa madame. Ya, sasa unapenda shule iendelee, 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 iendelee.
Iendelee hata milele, ame.
Ndio kitu ambacho tu akilini mwako unawazaga tu.
Kabisa, hakuna kingine.
Ya, naamini kwamba yani wewe ni mpole, inamaanisha hata mwalimu unakuwa unamfuata.
Hiyo ni kweli.
Niseme kwamba tunaenda hapa kwa huyu ambaye anapenda kucheka sana. Sielewi kama ni mwanafunzi kweli huyu kabisa. Ya, niseme kwamba mwanafunzi, mambo vipi kwanza?
Safi.
Unaendeleaje?
Iko sawa.
Ya, nitaka kuuliza kwamba wewe kama wewe kitu gani hasa ambacho unakiwezaga, ama tuseme kwamba shuleni kuru gani ambayo unaiwezaga?
Ala. Zoology.
Zoology, science zoology. Tuseme kwamba science zoology unaiwezaga sana. Kwanza tuseme kwamba mtu akianza akikwambia science zoology anataka kumaanisha nini? Mwanafunzi huyu hapa.
Sijui.
Wewe kama wewe kwanza unatakiwa usogee na uelewe. Sogea huko na utaulizwa. Science, mtu akitaka kusema science zoology anataka kumaanisha nini? Definition ya science zoology.
Definition ya science zoology.
Zoology. Okay. Definition yake.
Niseme.
Ah, usiongee. Yaani hivi ambavyo nakushikia ndio uongee.
Ni definition. La zoologie, c'est une science qui étudie les animaux.
Okay. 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 Hapa ametuambia science zoologie c'est une science qui étudie les animaux.
Kwa ambao uko hapo mbele ya kamera, naamini comment yako itashuka hapo, amepatia ama amekosea. Sogelea huko mtoto wetu wa mwisho ambaye anasikiliza sana mwalimu kila muda na kila dakika. Unaendeleaje kwanza?
Salama.
Uko poa? Niseme kwamba wewe kama wewe ndoto yako unatakiwa kuwa nani kwa masomo ambayo unasomea?
Mwalimu.
Unataka kuwa mwalimu. Mwalimu anasemaga mwalimu ni kwamba ni mwalimu ni mwanaume. Wewe unataka kuwa madame.
Yo madame.
Tuseme unataka kuwa madame. Hivi kuru gani ambayo unaweza kaweza kuwa unafundisha wewe kama madame yani?
Dese.
Dese. Unaweza kaniambia dese imejigawa mara ngapi?
Mara moja tu.
Mara moja tu. Okay, imejigawa mara moja. Na hiyo mara moja inaweza ukatufafanulia hata kidogo?
Hey.
Mwanafunzi alafu unataka kuwa madame wewe? Tueni mawazo huko. Dese imejigawa mara moja. Unaweza kanifafanulia tu dese kabisa ilivyo? Okay.
Hapana.
Hapana. Ya, huyu hapa ni mwanafunzi mwanangu wa faida. Unatakiwa unamwangalia unaona mzumu kabisa. Ya, tunaenda hapa, umesema kwamba wewe hapa ni madame, tumekuelewa. Ya, pia hapa tunaenda kwa mdada wetu alisema kwamba anasoma lakini alingependeleaga kuwa msanii, lakini ameona hawezi, lakini anaona pambani na shule. Na tuseme kwamba ushakutana na design ya wanafunzi wengi ambao wanasema kwamba wanapenda shule na ama hawapendi shule. Sasa wewe kama wewe unaweza kuwashauriaje wenzako ambao wapo manyumbani wanashindwa kusoma bila kazi yoyote wakati shule yenyewe ni ya bure?
Yaani sijika ukiwashauria ni kama wakusikilizi.
Okay. Okay.
Niliwahi kushauria mwenzangu mmoja, aliniambia kama siwezi nikaweza.
Okay.
Na kwa sasa hivi ashakuwa msanii.
Okay. Ashakuwa msanii.
Ndiyo.
Na wewe kama wewe hicho kitu unatakiwa kikomeshe, kwa sababu asikwambie mtu kwamba mimi nafanya hiki, kwa sababu huwezi kuwa msanii wakati haujui kuandika nyimbo na hujaenda shule ukaandika. Kwa sababu hautakuwa kila siku ndio wakusukuma uende kufanya hivi, uende kufanya hivi. Wewe kama wewe unatakiwa kwanza ukomeshe hilo swala kwa wenzako ambao wanasema kwamba mimi siwezi nikasoma, nataka kuwa hivi. Wewe kwanza wewe unataka utoe kama ushauri, sio kwamba ulishauriwa akakataa. Ushauri kama mwanafunzi, ama unaweza kuwashauriaje wenzako ambao wako huko wanasema kwamba mimi sitasoma kwa sababu nataka kuwa hivi?
Mimi sina ushauri wa kumpatia juu ukimshauria mtu hataki kusikilika.
Okay. Ah, ndio hivyo kumbe.
Mm.
Na wewe kama wewe ndugu yangu hapo ulisema unataka kuwa nani vile?
Mimi? Mimi nataka niwe daktari.
Okay. Na wewe unataka kuwa daktari kama huyu hapa? Daktari pia wa kutibu wanaume, watoto, wajawazito, ama tuseme wale watu ambao wana matatizo ya akili, yani tuseme unataka kuwa daktari gani kwa mfano?
Wa kutibu meno.
Wa kutibu. Wa kufanyaje? Wa kutibu meno? Okay, sogelea kidogo. Unajua sometimes unasogea kwa mbali. Unataka uwe daktari wa kutibu meno. Na kisa ambacho kimekufanya mpaka wewe upende kuwa daktari wa kutibu meno ni sababu zipi hasa? Wewe kama wewe unaweza kututajia hata mbili hata moja?
Kwa mimi kwanza mamangu huwa anakuwa na ugonjwa, yani meno alikuwa anasumbua sana.
Okay.
Hapo hapo nilionaga mimi masomo yangu nitiweka kwa kutibu meno.
Okay. Okay. Ya, tuseme kwamba wewe ndo ukaona mamangu mimi ana matatizo fulani ya meno, kwa sababu gani na mimi nisiwe kama wengine niwe natibu meno? Lakini kusema kwamba nikupe hongera kwa sababu umewaza mbali sana. Unaelewa?
Asante.
Okay. Wewe kabisa wewe darasani kabisa unamsikilizaga mwalimu vizuri?
Sana tu.
Sana kabisa.
Japokuwa leo nilifukuzwa kwa sababu ya nywele.
Okay. Ya, nasema kwamba hiyo ni kawaida kwa sababu changamoto kwenye maisha yakosekani mdogo wangu, na pia ningetaka kufahamu tofauti kwanza na kusema kwamba wewe utasomea kuhusiana na udokta, nasomea udaktari. Ya wewe kama wewe unakuwa unaweza nini kuru gani mklasi, unaelewa? Unakuwa unasoma, yani unakuwa unasoma kabisa, unasoma wewe ni msomaji. Lakini kuru gani ambayo unakuwa unaweza mklasi?
Kwa najitahidi kidogo na wani France.
Okay.
France.
Sasa mtu hivi akisema aje akwambie kwamba Francia inajigawa sehemu ngapi, wewe kama wewe mwanafunzi ambaye kila siku unaenda shuleni unaweza kumjibuje huyo mtu akisema kwamba mimi nataka nijue Francia inajigawa mara ngapi, definition ya Francia ikoje? Wewe kama mwanafunzi wa akili na kila siku unaenda darasani na unamsikiliza mwalimu.
Nimesahau.
Umesahau wakati leo umekuwa shuleni?
Ele sikusoma, nilifukuzwa kwa sababu ya nywele.
Lakini una takriban kama miaka mingapi unasoma? Lakini definition ya Francais huwezi kushindwa kuifahamu kwenye akili yako ama kujua kwamba Francais inajigawa sehemu ngapi.
Yaani haina kichwa.
Haina kichwani kabisa. Sema kwamba wale ambao wanatazama kama wanafunzi, wewe usichoke, simama. Wale ambao wanatazama kama wanafunzi, mnaweza mkawaambiaje? Na pia wale ambao wako manyumbani, wako tu manyumbani wamekaa wametulia kama wanafunzi kama nyinyi, lakini ni tuseme kwamba hawahimizi kuja shuleni. Lakini naamini neno lenu, yani neno tu moja, mnaweza mkawafanya wakaja shuleni na wakaanza kusoma. Natakiwa kila mmoja atoe neno moja kwa ajili ya yule ambaye yuko nyumbani, ambaye amekaa tu, mimi nitakujaga kwa masomo lakini nitakujaga tu. Wewe kwanza anza kusema neno moja kwa ajili ya wenzako, kuwaelimisha na warudi tena nini? Warudi shuleni.
Leo kubambia wajue tu masomo. Wanasema masomo ni msingi wa maisha. Kwa hiyo sikaekae nyumbani kuona masomo itanisaidia nini? Si ni masomo ya bure tu, hapana. Masomo inasaidia maisha.
Okay.
Ndio kubambia hiyo.
Okay. Na wewe neno moja kwa ajili ya wenzako na kuwahimiza kabisa waje shuleni.
Mimi ukimwambia na kwamba si masomo ya bure inasaidia nini? Wewe unamwambia masomo itakusaidia katika maisha mwako.
Okay.
Na masomo hiyo ukikuwa usomi na hujui kuandika barua, hujui kuandika SMS, mtaki kutumia SMS unashinda kujibia, ni sawa sana bure.
Okay. Ya, na wewe unaweza kusema neno gani? Kwa sababu wewe ndio cha upole wangu. Angalia huko wewe. Huyu ndio cha upole wangu huyu hapa. Ya, na wewe unaweza kusema neno gani kwa ajili ya wao ambao wanatuzama? Kwa sababu wasikudanganye mtu, hata shuleni kuna wale wanafunzi wale ni wasumbufu kama hao wawili hapa. Sogeni huku, sogeni huku. Yaani nyinyi mnaonekana ni wasumbufu sana. Yaani sema kwamba wewe unaweza kutoa neno gani kwa ajili ya wenzako na kuwahimiza waanze kuja shuleni?
Mimi kama hivi nawaambia tuje tukeshe. Kama hivi mimi nawaambia tukie tuende kwa masomo.
Msimcheke, muulizeni Kiswahili.
Eti hey, masomo gani hiyo ya mkambi? Na umpate diploma ya chuma. Nawaambia sawa, masomo ya mkambi inakaa napatisha mtu maisha, maisha mazuri.
Okay.
Ndio hivyo tu.
Na jina lako sema unaitwa nani?
Maua.
Next week nitakuja kukupa zawadi yako. Hongera.
Asante.
Okay, na wewe hapa kivuruge wetu. Yaani huyu hapa, yaani huyu. Yaani sijui nisemeje, lakini ni mwanafunzi. Nampenda kwa sababu every day anakuja shuleni kwa sababu yani haonekani. Haya, sogea huku. Wewe neno moja kwa ajili ya wale ambao hawaji shuleni na wewe ndio wa kwanza kuweka fujo. Sema neno moja, usijue kitu unaongea sana wakati mwanafunzi anatakiwa awe na akili ya kujiongeza.
Niseme nini?
Sema chochote kile.
Sijui.
Haujui. Wewe hapa zero kabisa. Yaani wewe kila siku unapata zero. Wewe unaweza kutoa neno gani mdogo wangu wa mwisho? Unaweza kusema neno gani kwa ajili ya wao ambao wanatutazama? Neno moja, msiwe tu wanafunzi ambao mnaenda shuleni akili haziingii. Mbona wenzenu wamejibu ufasaha? Kwa sababu gani nyinyi mshindwe? Cha kuwaambia wenzako.
Hey.
Yaani unaona kadogo wetu cha mwisho ndio ka mwisho kabisa. Yaani huyu hapa ni yaani anakuambia tena nasikia aibu sasa, sijui kama anasikia aibu wakati kule pale ndio kutatoka watu ambao watasema ule mwanafunzi aliongea point, acha niende kumpa zawadi. Siku nyingine nakuja hapa shuleni nakuja kukupa zawadi. Lakini naona kwamba wewe unakaa aibu aibu, tuseme kwamba asante kwa muda wako.
Poa.
Ya, mimi naelewa kama nyinyi mpo tabaka tofauti tofauti. Kuna ambao wanasomea lycée, kuna ambao wanasomea Amitié, kuna ambao wanasomea Fraternité, kuna ambao wanasomea college. Na tuseme kwamba kwa ya mwisho ili tuende kufunga kipindi chetu, ndugu mtazamaji ambao unatutazama, tunataka kufahamu kwa sababu hapo mpo kidato cha pili, mkitaka kuingia kidato cha tatu, kila mwanafunzi anataka kusomea section gani ambazo ziko tu hapa nyumbani, tofauti na hizo ambazo mmesema kwamba ni future life yenu ambayo mnataka maisha yenu ya baadaye. Kwa sababu kuna college, kuna Collège de la Charité, kuna Lycée de la Paix, kuna Amitié, unaelewa, na pia kuna Fraternité. Nyinyi kama nyinyi, wewe unaweza kusomea wapi ukipata?
College.
Wewe?
College.
Wewe?
Lycée.
Wewe?
College.
Wewe?
Lycée.
Hao wawili hapa lycée au watatu college. Si ndio hivyo? Nyie wawili mmesema wewe utakuwa mwalimu. Wewe utakuwa mwalimu.
Ndio.
Wewe utakuwa Na huyu naye
Nesi.
Nesi.
Wewe ulisema utakuwa nani vile?
Hey, mimi yi.
Wewe ulisema utakuwa nani?
Madame.
Sasa madame, mbona unaenda kusomea na unaenda kusomea college? Eh?
Ulisaulika.
Ulisaulika tena? Ndugu mtazamaji wa Kasaco TV, naamini leo utaenjoy.
Tutaenjoy tena fasaha sana na wanafunzi wetu ambao wanapatikana hapa hapa nyumbani kwetu. Nasema kwamba changamoto hazikosagi. Kuna ambao wamesikia maibu na kuna wale ambao wanasema kwamba mimi kama mimi nikisimamishwa tena mwalimu darasani naongeaga point na naongeaga kile ambacho mwalimu ameniuliza. Niseme kwamba naamini utakuwa nasi kuanzia leo mpaka siku ambayo nakwambia hapa shule tumeishana nayo hapa kambini. Tunaenda wapi? Kwenye future zao ambao wamesema watakuwa walimu, wengine watakuwa madokta. Niseme kwamba wewe ambao unatusupport, big up sana, na pia niseme kwamba nyuma ya kamera yupo mwanangu wa faida ambaye anaitwa Kabaisa. Yupo serious na kazi yake. Na big up sana kwa kiongozi wetu Chile Sangani. Nakupenda sana bosi wangu, na pia Mungu azidi kupashia maisha marefu kwa sababu bila wewe mimi siwezi chochote. Bye bye.
KASACO TV, we make it happen.